Msichela, ni kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi, natoka makao makuu ya jeshi Dodoma, na ni mkuu wa operesheni maalumu za Jeshi la Polisi nchini. Labda kabla sijaanza kuingia kwenye taarifa yetu, naomba tumshukuru Mungu kwa kuendelea kutuepusha na hili janga ambalo lina Mwanza. Afande Inspekta Jenerali wa Polisi alifanya kikao na makamanda wa polisi wa mikoa minane inayounda kanda ya Ziwa. Mikoa hiyo ni Mwanza, Geita, Simiyu, Tabora, Shinyanga, Kagera na mkoa wa kipolisi Tarime na Rorya. Kikao hicho alikifanya tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2020 mjini Musoma mkoani Mara. Aliwaita makamanda pamoja na wakuu wa upelelezi. Katika maelekezo hayo alisisitiza kufanyika operesheni dhidi ya makosa yaliyoibuka yakiwemo makosa ya wizi wa pikipiki. Maelekezo hayo yalianza utekelezaji wake tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2020. Makamanda walijipanga wakaanza operesheni. Operesheni hiyo imeanza tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2020 mpaka tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2020. Na katika kazi hii ya operesheni ambayo imeendelea kufanya mikoa hii ya kanda ya Ziwa kuwa na utulivu na amani na wananchi wanaendelea kufanya kazi zao za kila siku, kumekuwa na mafanikio. Ziko mali mbalimbali zilikamatwa takribani 792 na kesi zilizofunguliwa ni 296 na idadi ya watuhumiwa waliokamatwa ni 296. Kwa hiyo kesi ziko 296 na watuhumiwa waliokamatwa ni 296. Lakini katika operesheni hiyo kwenye hii mikoa minane, kwa maana ya 7 ya kiserikali na mmoja wa kipolisi, pikipiki zimekamatwa 14 na zote kesi zimefunguliwa. Lakini tulifanikiwa kupata silaha 3 kwenye mikoa hii yote minane. Lakini ziko mali mbalimbali ziliokotwa baada ya kuwa zimetelekezwa na wahalifu, na vile vile kumekuwa na makosa mengine yaliyokuwa yanaibuka wakati wa operesheni hiyo. Lakini bado tulifanikiwa kukamata matairi 4 ya gari iliyokuwa yameibwa huko mjini Geita. Na katika operesheni hii jumla ya mali zilizokamatwa ni 825 na jumla ya kesi zilizofunguliwa ni 354 kama inavyoainishwa kwenye jedwali hili. Mikoa kama nilivyowaambia ni 7 na 8 ni wa kipolisi ambao ni kanda maalum ya Tarime na Rorya. Idadi ya kesi zilizofunguliwa mkoa wa Tabora ni 43, mkoa wa Mwanza 19, Simiyu 36, Shinyanga 19, Tarime na Rorya 38, Mara 9, Geita 97, Kagera 92. Jumla ya kesi zilizofunguliwa kwa 352. Idadi ya pikipiki na mali mbalimbali zilizokamatwa ni Tabora ni 41, Mwanza 18, Simiyu 79, Shinyanga 27, Tarime na Rorya 61, Mara 98 na Geita 46, Kagera ni 92. Kesi zilizopelekwa mahakamani: Tabora kesi zilizokwenda mahakamani ni 20, Mwanza imekwenda 1, Simiyu kesi 8, Shinyanga kesi 1, Tarime na Rorya kesi 6, Geita kesi 17 na Kagera kesi 7. Katika kesi hizo zilizopelekwa mahakamani ziko kesi ambazo tayari zimekwisha pata mafanikio, kwa maana kwamba tayari zimekwisha hukumiwa. Tabora zimehukumia kesi 10, Tarime na Rorya kesi 2. Kwa hiyo jumla ya kesi 12 tayari zimekwisha fikia mwisho. Na kesi zilizofungwa kwenye vituo vyetu mbalimbali vya polisi, Baada ya kutokuwa na ushahidi madhubuti, Tabora ni 11, Mwanza ni 5. Kwa hiyo jumla ya kesi 16 zilifungwa kwa taratibu za jeshi la polisi. Kesi zinazoendelea kupelelezwa mkoa wa Tabora ziko 12, Mwanza 5, Simiyu 28, Shinyanga 25, Tarime na Rorya 43, Mara 9, Geita 80 na Kagera ni 85. Pikipiki zilizotozwa faini kwenye operesheni hiyo, Mwanza zimetozwa pikipiki 76 na Geita zimetozwa pikipiki 165. Idadi ya magari yaliyokamatwa, magari ya wizi: Tabora magari mawili, Mwanza magari mawili, Shinyanga magari mawili. Kwa hiyo jumla ya magari 6 yalikamatwa katika operesheni hiyo. Kwa hali hiyo, mkoa wa Mwanza walikamata watuhumiwa 12 na injini za boti 106 katika visiwa vya Juma, Gembale, Zilagula vilivyopo katika visiwa wilaya ya Sengerema. Katika operesheni hii mkoa wa Tabora wamekamata watuhumiwa halisi watatu wa mauaji mbalimbali. Aidha, katika kipindi hiki cha operesheni mkoa wa Geita wamekamata watuhumiwa wawili wa wizi wa matairi manne ya gari aina ya Toyota Surf yenye namba T 477 ACY. Hii gari ilizunguka sana kwenye mitandao kwamba gari ya fulani imetolewa matairi. Kwa tumefanikiwa kuyakamata matairi hayo na wahalifu hao, na ile bajaji iliyohusika kusafirisha matairi hayo nayo tayari tumekwisha ikamata na aliyesafirisha tairi hizo. Hiyo bajaji ni namba MC 688 BXA TVS King na ile iliyoshiriki kubeba matairi hayo. Katika operesheni hii ambayo imefanyika kwa takribani mwezi mmoja, yako mambo ambayo yalibainika. Kati ya hayo ni moja, kufuatia janga la COVID-19, askari walichukua tahadhari kubwa katika kufanikisha ukamataji huo. Aidha, wamiliki wengi wa vyombo vya moto hususan pikipiki hawana uelewa wa kutosha kuhusu umiliki, utunzaji na hata kukodisha. Kwa mfano, mmiliki anamkabidhi mtu pikipiki bila mikataba au kumjua kwa undani zaidi. Wanakutana tu, wanaambizana, anampa, alafu hiyo pikipiki hairudi. Na vile vile pikipiki nyingi huwa na namba za kampuni inayouza hata kama iliuzwa kwa mtu zaidi ya mmoja. Watu wanachonga namba za pikipiki ili hali hawana vibali au leseni za kufanya kazi hiyo. Mfano, kwa mkoa wa Mara wamekamatwa watuhumiwa watatu na wanaendelea kuhojiwa wakiwa wamechonga namba mbalimbali za pikipiki. Jeshi la polisi linaendelea kutoa rai kwa wananchi, hasa wenye mapenzi mema, kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi katika utoaji wa taarifa wa wahalifu mapema iwezekanavyo kabla madhara makubwa hayajajitokeza, ili jamii ya Watanzania iendelee kuwa tulivu na yenye amani. Vile vile waendelee kuunda vikundi vya ulinzi shirikishi. Jeshi letu linashirikiana sana na wananchi katika kuishirikisha jamii, kwani wahalifu wanatokana na jamii hii. Kwa umoja wetu tunaweza kutokomeza uhalifu wa aina zote. Nawashukuruni sana.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.